Ishu ya wewe kumtumia binti kiziwi, wengine wameipokea kwa tofauti, wakahisi kwa nini asingesubiri atulie kidogo, katoka kwenye matatizo juzi, lakini mbona kwake imekuwa rahisi? Kuna namna nyingine ya ushawishi ameitumia, aidha labda kumshawishi kwamba utarudi utakuwa star kama ulivyokuwa zamani, lazima nikurudishe kwenye piki, ama uliangalia maslahi yako binafsi.
Nikwambie kitu, unajua kama matatizo yametokea basi yameshatokea. Sawa. Unapotoka katika mazingira ya kwenye tatizo ukaweza kuwa huru, unachopaswa kukiangalia usirudi tena kuiangalia yaliyopita nyuma. Unapaswa kufocus katika maisha mengine kwa sababu siku zinazidi kukimbia. Muda aliopoteza ni mwingi mno. Laiti kama angekuwa raiani pengine angefanya vitu vingi vya msingi. So nikasema kwa sababu mawazo yetu pia yalifanana, mimi naye nikasema tuitumie nafasi hii kwa sababu alifahamika kupitia biashara zetu za sanaa. Na akasema na kila sababu nimrudishe kupitia biashara zetu za sanaa ili mtengeneze njia rahisi ya kibiashara, kwa maana kwamba kama ataamua kufungua salon, kama ataamua kufanya biashara yote, iwe ni rahisi ya kuitangaza biashara yake na akapata wateja kwa urahisi, kwa sababu biashara nyingi zimeelemea mitandao. Sasa pasipo kufahamika pia inakuwa ni changamoto kidogo katika system ya kibiashara. Kwa nia yangu kuu ni kumrejesha katika system nzima ya biashara iliyotokea imejitokeza, lakini tayari yupo raiani, anapaswa kuendelea na maisha because ana watoto, anapaswa kuangalia maisha hayo pia.
Kwa maana hiyo unataka arudi kufanya ile kazi yake ya video vixen.
Hapana. Sichukuli kama ni sehemu ya biashara yake, hapana. Kwa sababu hata mwanzo nilishoot naye, baada pale hakushoot video nyingine tofauti. Na wakati huu pia sitegemei kama ana uwezo kufanya hivyo, isipokuwa plani yangu nahitaji aweze kujimudu kwa kila kitu, hususan katika maisha yake, aweze kujitegemea kimaisha. Kama ataolewa atafanya nini, hayo maisha mengine tofauti, lakini nahitaji ajitegemee yeye kama yeye, ana pesa ya kwake yeye kama yeye. Ndio sababu kubwa kasema basi nimtengenezee system ya nimrudishie hadhi yake na jina lake. Baada ya hapo nimpe njia sahihi ya biashara, angalie maisha yake.
Mliwahi kufunga naye ndoa, lakini mpaka akaingia kwenye matatizo mlikuwa hamko pamoja, hata yale alikuwa kashaenda kwenye mahusiano mengine. Uliwahi kumpa talaka? Mliwahi mahusiano yenu yaliisha vipi? Hebu mkumbushe Mtanzania.
Tuliachana, tulipeana talaka. Sawa.
Tatu kabisa zile.
Ingawa sasa hizi talaka nilizitoa kimakosa kidogo kwa sababu kidini yani haturuhusiwi ile kusema ukatoa talaka tatu zote kwa wakati mmoja. Mimi kwa hasira zangu nikafanya vile. Lakini sasa kwa mazingira ya kidini huwa inahesabika ni kana kwamba umetoa talaka moja. Sawa. So tuliachana hivyo. Akafanya maisha yake, nikafanya maisha yangu. So mpaka hatukuwahi kuwa na mtoto.
Hapo hamkuwa na mtoto wala
Kwa hiyo mpaka anafikia hatua ya matatizo tayari tumeshatengana. Kwa hiyo yani still tuliishia design hizo.
na labda chanzo kilikuwa ni nini? Wivu wa mapenzi au namna fulani. Sasa jina kubwa saa hiyo
Kwambia kitu ilikuwa ni changamoto za utoto, naweza kusema hivyo kwa sababu
kwake kwako, sababu tayari ulikuwa na jina.
hatari nilikuwa na jina, lakini nilikuwa na changamoto zangu pia, na upande wake pia alikuwa na changamoto zake pia. Lakini mapenzi yetu kuvurugika, mimi nasema utoto ulikuwa ni mwingi zaidi kwa sababu nimemuoa akiwa na umri mdogo. Na mimi pia nilikuwa katika umri ambao kidini nilikuwa napaswa kuoa, lakini pia sikuwa nimepevuka sana kimawazo, kifikra, maisha ya ndoa yakoje. Kwa hiyo na ndio maana vitu vingine nilivichukulia hasira sana. Kweli matatizo yalikuwepo ni makubwa, lakini tulikuwa na bahati nzuri unajua hatukai kumshirikisha mtu katika matatizo yetu. Kwa kusema labda pengine labda mke wangu alinifanya 1 2 3 4, zile kama stamina mimi sikuzifanya hizo, sawa. Na hata upande wake pia yeye hakudili na watu kusema labda aliniongelea vibaya, haikuwa hivyo. Kwa ndio maana tulivyoachana kwa jiji kila mtu alipotelea kimpango wake. Na ndio maana pia hata tumeweza pia kukutana tukaweza kufanya kitu kingine kwa sababu tuliachana kwa wema, tuliachana vizuri, akafanya maisha yake, mimi nikafanya maisha yangu. Na hata tulivyokutana kila mtu hakuwa na jirasi na mwenzake. Isipokuwa kila mtu alikuwa anasema kauli moja tu, bwana utoto ulichangia basi.
Okay. Na labda wakati uko kwenye matatizo ulikuwa na nafasi ipi bado? Ulisimama kwenye nafasi ipi? Kama huyu alikuwa ni mke wangu, sasa akaingia kwenye matatizo japo tulikuwa tushaachana, ama atajua mwenyewe utoto wake umemponza, tamaa zake na nini?
Hakuna kwa mfano, nakumbuka nilifanya interview nyingi kunyuma, watu wakiniuliza bwana, sawa baada ya kutokea leo unajisikiaje? Nilijibu takriban majibu matatu tofauti. Kuna wakati nilikuwa nasema namhurumia kwa sababu ni mtu ambaye kwanza namfahamu, lakini pia niliishi naye vizuri. Kwa tukio hili kama linavyojitokeza si jambo sahihi sana kwangu, sawa. Lakini kuna wakati walikuwa wananiuliza bwana una miss nini kutoka kwake? Nilikuwa najua kwa sababu haya maswali fulani ya mtego. Kwa nilikuwa najibu sometime tofauti, lakini nia yangu ilikuwa ni kwamba sikutaka kuainisha vitu vingi ama ile nini kile ninachojisikia mbele za watu. Sawa, kwa sababu nilikuwa na maisha mengine tofauti na, lakini kikubwa nilikuwa namuombea sana dua.
Sana. Na
Ushiriki wa kumtafuta, kutafuta nafasi ya kuachiwa kwenda
sikuwahi kwenda wala sikuwahi kuwa na mazingira ya karibu sana kwa asilimia nyingi, lakini tulikuwa tunawasiliana. Alikuwa ananipigia simu takriban kila mwezi, tulikuwa tunaongea, najua anaendeleaje, afya yake ikoje, mazingira yake yakoje. Zaidi mimi nilikuwa na hofu zaidi na yeye kuliko yeye mwenyewe kujihofia. Alikuwa anasema bwana, usiwe na hofu sana, nilikuwa nikiongea ni nashindwa, kuna wakati nashindwa kama kujivumilia kidogo, sawa. Kwa hiyo nilikuwa naongea naye anaona kabisa niko na hisia kali, lakini alikuwa ananituliza, bwana hapana, nitatoka haya maisha, nitatoka. Kwa hiyo life ilikuwa iko hivyo.
kwenye kuna vitu aliviacha amekuta amepoteza, tofauti sasa na mambo kama hayo tayari alikuwa ameshaingia kwenye muziki na nini, endapo angeweza kuendeleza maisha ya kawaida. Kuna nyumba, chochote ambacho sasa au biashara ilibidi isimame, halafu wazazi wake labda wabaki kushikilia mpaka atakapotoka ama nini.
Kwa mazingira, kwa mfano kipindi ambacho mimi nimetengana naye, sikufuatilia aina ya life ambayo anaishi. Sikutaka kufuatilia. Kwa sikujua mahusiano yake baada ya hapo, wala sikujua anavyovimiliki baada ya pale. Nilikaa mbali na vitu vingi upande wake. Sawa, kwa sababu kuna matatizo kidogo yalijitokeza tokeza, nikalazimika kukaa mbali. Lakini pia sikutaka kufuatilia vitu vingi ambavyo vinahusiana na mazingira ya familia yake kwa sababu ya vile ambavyo tulivyokuwa tumemalizana. Lakini imani yangu naamini kwa kama laiti angekuwa angefanya vitu vingi, kwa sababu mtu wa kike Mwenyezi Mungu amemjalia na akili nyingi sana, ana akili sana. Yaani ana upeo mzuri wa kufikiri, ingawa naamini vishawishi na utoto ndio ambao ulichochea mpaka kumpelekea katika matatizo.
Wengine wanasemaga kuwa karibu na ex ni kama kutembea na mua mkononi, muda wote unaweza ukautafuna.
Utafuna yani.
Wewe ex wife wako sasa ndo huyu hapa na mmeshaanza kufanya naye kazi kama hivyo. Kuna kufuta talaka kwa sababu unasema inahesabika moja tu na au hii, kwa sababu tunajua sasa hivi uko kwenye mahusiano mengine na una watoto, si ndio?
Yeah. Katika hili swala mimi niko tofauti kidogo. Sitaki kuliongelea kiundani. Lakini niko tofauti kidogo na hilo kwa sababu unajua kimaisha jinsi alivyo. Si kila mtu ana nini, kuna kauli Waswahili huwa tunapenda kuzitumia, nasema Kiswahili kigumu nacho. Anasema nini, ni kupasha kipolo, sawa?
Kupasha viporo.
Sawa, sinaga itikadi ya design hizo kwa sababu mimi hata wife ananiamini mno kupita maelezo, kwa sababu hata alivyojua kuwa nataka kufanya hiki kitu alicheka kwanza, akaniuliza umefikiria nini? Nikamwambia hapana, nahitaji kumsaidia kwa nafasi fulani, ingawa itanisaidia na mimi pia, lakini ni yangu, tumtafutie mtaji afanye maisha yake mengine tofauti. Hii ndio ilikuwa plani yangu. Hajaniomba mtaji kusema labda nimtafutie mtaji, hapana, ila nikasema mimi mwenyewe mawazo yangu nifanye kitu kimsaidie pia. Sasa wife nilipokuja kumuuliza, yaani aliongea kama mazingira ya wivu ya kawaida, sababu wivu sunna, lakini hakutilia maanani mpaka hivi leo ninavyoongea.